Hagai ule mlango wa kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Na leo ni siku ya 19 na kesho ikimpendeza Mungu ni siku ya 20, almost half. Na pengine baada ya hapo nitakuwa naendelea kupumzika kidogo ili makofi yanaeleweka ya shangwe, haleluya. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mfululizo wa siku hizi zote ambazo Mungu ameendelea kusema na sisi katika mada kubwa inayotuongoza, nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Na asubuhi ya leo tunataka kuendelea na kichwa chetu kidogo kinachosema una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Una kitu gani nyumbani? Na ukumbuke tunaangalia juu ya baraka ya kivizazi na nidhamu ya baraka ya kivizazi. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Na neno la Mungu linasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Na neno la pili ni kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 32 na wa 33. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 na mstari wa 32 na wa 33. Na mimi nawatangulia kusoma tena katika jina la Yesu. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Na Wazabuloni, watu wawezao kwenda pamoja na jeshi, hodari wa kupanga vita, wenye zana za vita za kila namna 50,000, askari wastadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita, wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita, wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Roho yangu inakuadhimisha na kukutukuza Mfalme. Ni wewe Mungu unayesema tokea zamani na kale na daima. Hata sasa tena upende kusema na kanisa lako waziwazi kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili ya watoto wako. E Bwana, ulitume neno lako nalo lisikurudie bure. Utubariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na hiyo damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari ikatufunike na ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote. Utupe akili na uelewa na utashi wa kuelewa na maandiko na ufunua neno lako waziwazi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na kichwa chetu kinachosema nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Na hapa tunaangalia juu ya baraka ya kivizazi. Baraka ya kivizazi. Na hapa tunaangalia mada fupi asubuhi ya leo, una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? What do you have in your house? Na pengine nina summarize kuondoka kwenye kichwa hiki cha nidhamu ya kivizazi au nidhamu ya baraka ya kivizazi ninapo summarize asubuhi ya leo. Kimsingi tumesema every family have a divine and unique blessings. Every family have a divine and unique blessings. Kila familia ina baraka za kimungu na baraka za kipekee. Hakuna familia hata kama imepinda kuliko dawa ya mbu, hata kama imechoka mbaya, lakini ndani yake kuna a divine blessings, kuna baraka ya kimungu na kuna baraka ya kipekee ndani ya hiyo familia. Haijalishi inapitia kwenye msukosuko wa namna gani, lakini within a family there is a divine blessing na unique blessing. Na watu wengi hawaelewi kabisa. Unapopita kwenye mapito magumu, unaweza ukasahau kabisa kitu kilichoko ndani yenu kwenye familia. Na hiyo ndio ambayo tunazungumza tangu jana juu ya generation blessing disciplines, yaani nidhamu ya baraka ya kivizazi, nidhamu ya baraka ya kivizazi. Na jana tuliangalia kidogo juu ya ukoo wa Yesu, na tuliona yale ambayo Waafrika wao wanaendaga na yale matatizo tu, yaani hivyo yale niliyosoma Daudi akafanya hivi, ndio ungekuta sasa Waafrika wanahadithiana matatizo yaliyopo kwenye familia kuliko baraka zilizopo kwenye familia. Asubuhi ya leo tunazungumza una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Una kitu gani nyumbani? Biblia inasema mwanamke huyu mjane, na ni mjane wakati wa Elisha. Kwenye verse hiyo niliyosoma ya kitabu cha Wafalme wa Pili, huo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mume wake alikuwa mtumishi kwenye madhabahu na walichukua mkopo. Bila shaka walikuwa wajasiriamali na ni watu waliokuwa wanakazana kufanya biashara bila shaka, kwa sababu alikuwa na deni huyu mwanaume na alikuwa anatumika kwenye madhabahu na Elisha. Na Biblia ninayosoma inaniambia katika kutumika, wakati alipokuwa anatumika na Elisha, na kwa namna ya kipekee akapata stress kubwa ya deni lililomsababishia mauti yake, akafa. Akamwacha mke wake na watoto wawili wa kiume. Na hawa watoto, yule aliyekuwa amemkopesha akaja achukue watoto akawafanye kuwa watumwa, kama ambavyo ingekuwa ni mbadala wa hilo deni ambalo alikuwa anadai. Na huyo mwanamke akaondoka akaenda kwa Elisha, akaenda akamwambia, tafadhali, mume wangu alikuwa amekopa na unajua alikuwa mtumishi kwenye madhabahu, Na amekufa, na sasa watoto wangu wanachukuliwa wakawe watumwa kwa ajili ya kufidia deni ambayo tunadaiwa. Na alipofika kanisani alimkuta Elisha, na Elisha moja kwa moja alimuuliza swali la msingi sana, una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Na ndio hiyo nayozungumza ya kwamba every family have a divine and unique blessings. Kila familia ina baraka za kimungu na baraka za kipekee. Haijalishi unapitia kwenye msukosuko upi kwenye maisha ya kwako. Na yule mama akamwambia, sina kitu nyumbani isipokuwa chupa kidogo ya mafuta iliyobakia kwenye nyumba yangu. Sina kitu isipokuwa nina chupa kidogo ya mafuta, na ni mafuta ile ya marhamu iliyokuwa imesalia kwenye nyumba. Wapendwa mabibi na mabwana, Elisha akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, tena vingi, usiazime vichache. Na kama mchungaji ambaye wakati mwingine nimekuwa nikifundisha juu ya religious economy in biblical perspective, hakuna mahali ambako panaonyesha juu ya religious economy katika Agano la Kale kwa ufafanuzi mkubwa kama hapa. Maanake hapa kwenye hii verse pana mkopo, kwanza pana mjasiriamali, pana mkopo, pana mtu ambaye alikopa, pana mkopeshaji, kuna kushindwa kulipa deni, kuna maombi yanayokuja kuhangaika na uchumi, alafu kuna idea kubwa duniani inayoweka leo tunayosema juu ya demand and supply. More demand, more supply. Na kitu ambacho Elisha alimwambia huyu mwanamke ni cha kiuchumi, nenda katengeneze demand, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukapanda viwango vya kiuchumi kama hauna demand hata siku moja. Kama haujathubutu kujenga, kama hujaanza, hautakaa upate hela ya mfuko wa simenti hata siku moja. Kwa sababu na ukianza gorofa utapata simenti za gorofa na nondo za gorofa na kila kitu, na kitawezekana. Ni kulingana na demand unayoitengeneza. Kwa hiyo hapa sina nafasi ya kuzungumza juu ya demand and supply, lakini this is religious economy in biblical perspective. Na kile ambacho nataka kuzungumza asubuhi ya leo ni una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Yule mwanamke akasema, sina kitu nyumbani isipokuwa chupa kidogo cha mafuta. Na Elisha akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, hicho kidogo kinatosha kujaza vyombo vingi na kuondoa hilo deni katika nyumba yako. Sasa asubuhi ya leo nataka kusema kuna kitu gani nyumbani kilichosazwa na mauti na madeni? Yaani kuna madeni yamekupiga na unayaona, lakini pia kuna mauti kwenye familia au kuna mauti kwenye maisha yako. Mtaji umekufa, mipango imekufa, jina limekufa, influence imekufa, biashara zimekufa, mambo mengi mpaka na watu uliowategemea kwenye maisha yako nao wamekufa. Umekufa kisiasa, umekufa kwenye influence. Yaani kuna death everywhere, every corner kuna death. Lakini nataka nikuambie, katika hiyo death, katika hiyo mauti, katika hicho kifo, katika huo msiba, kuna kilichosazwa na mauti. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kuna kilichosazwa na mauti. Kwa sababu kuna wengine wanaambia, mchungaji, ungelifahamu kwetu. Yaani kule kwetu ni kama dead bodies. Yaani hakuna kitu kabisa kwenye maisha yangu, kila kitu kimekufa. Na mimi nataka nikuambie, katika vyote vilivyokufa kuna kilichosazwa na mauti. Badala ya kuangalia makaburi na kuangalia vile vilivyokufa, angalia angalau kilichosazwa na mauti, ambacho hata yule mwanamke hakuwahi kufikiria. Alipofika kwa Elisha anaulizwa, una kitu gani nyumbani? Akasema, sina kitu isipokuwa kuna kachupa kamafuta kalikosalia. Kwa maana nyingine nataka kusema kuna tumaini lililosalia katika maisha ya kwako. Lazima kuna tumaini lililosalia katika maisha ya kwako, na ni muhimu uombe macho yako yafunguliwe ili uone kile kilichosalia katika maisha yenu, kilichosazwa na mauti, Kilichosazwa na deni, kilichosazwa na kesi, kilichosazwa na mkosi, kilichosazwa na balaa, kilichosazwa na kisirani, kilichosazwa na magonjwa, kuna kitu kilichosalia, kuna tumaini lililosalia katika maisha ya kila mtu. Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Hata Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Maua wanasema Mungu hampi mtu kilema akamkosesha mwendo. Yaani huwezi kukua kilema. Mungu hampi mtu kilema akakosa mwendo hata siku moja. Utakuwa kilema lakini na mwendo utakuwepo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo kuna watu wachache hapa ambao umepata kitu tunachokiita umedoubt yourself, yani umejionea shaka. Na katika kujionea shaka umeona kila kitu kimeisha kwenye maisha ya kwako. Asubuhi ya leo nataka nikuambie kuna kilichosazwa na mauti. Alafu unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Na nataka nikusogelee ili nikuzoom vizuri. Namaanisha hivi. Very serious. Ya kwamba katika mauti yoyote, iwe ni mauti inayotisha, kuna kilichosazwa na mauti. Na hichi kilichosazwa na mauti kwenye Biblia, in biblical perspective, tunasema ni Naomi wako. Naomi alienda na mume wake anaitwa Elimeleki, wakaenda Moabu. Naomi na mume wake wakaishi kule Moabu na watoto wawili wa kiume wanaoitwa Maaloni na Kilioni. Akafa Elimeleki, akafa Maaloni na Kilioni, wanaume wote wakafa. Na Naomi akawaita Ruti na Orpa akawaambia, nendeni mkatafute mahali pa kuolewa. Mimi huku kwangu wanaume wote, benki ya mbegu ya dunia imeisha, tafuteni mahali pa kwenda. Lakini Naomi akiamini ya kwamba wale mabinti watakwenda kuolewa wamwache, na yeye anataka kurudi Bethlehem nyumbani kwao. Lakini Biblia inasema mwanamke wa Kimoabu anayeitwa Rutu alielewa swali lile lile, what do you have in your house? Ni kitu gani ulichonacho nyumbani? Akagundua mume wangu amekufa, baba mkwe wangu amekufa, shemeji yangu amekufa, benki za mbegu zimechimbiwa makaburini, nothing, hakuna kilichobaki isipokuwa kuna kilichosazwa na mauti. Na kilichosazwa na mauti ni Naomi, ni mama mkwe wangu, bibi kikongwe, bibi koko, nitaondoka naye. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Watu walio wengi wanaangaliaga makaburi, wanamsahau Naomi. That is the problem we have. Kwenye familia wamekufa wote, mambo mengi amekufa, lakini kuna Naomi aliyesalia mwenye kauli ndogo tu ya kukuunganisha na Boaz ambaye atasababisha uzae wa falme. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Ndio hapo unaposema ukiwa umevurugwa unaweza ukafikiri kwamba kila kitu kimeisha kwenye maisha yako. Hakijaisha. Kuna vilivyosazwa na mauti, na kilichosazwa na mauti kimebeba ufalme na kimebeba anwani ya daima. Your address, oh my God. Oh my. Ninawaona watu wachache hapa ambao vitu vingi vimekufa, lakini nataka nikuambie kilichosazwa na mauti kitasababisha kuandika anwani kwenye maisha ya kwako. Na ninaona watu wakiandikiwa anwani kwenye maisha yao. You will, oh my God, oh my God, oh my God. Huna haja ya kujionea shaka. Never doubt yourself. Vimepita vya mauti, vilivyokufa vimekufa, lakini kuna vilivyosalia. Kuna tumaini lililosalia. Na ninaongea na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye amejikatia tamaa, hata usiku huu hajalala, amekuwa anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu na anasema ni kitu gani? Nataka nikuambie kuna kilichosalia na kitakutoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, alafu nisaidie kumpigia Jehova na makofi na vigelegele vya shangwe asubuhi ya leo. Haleluya. Ni nini kilichosazwa na mauti kwenye maisha ya kwako? Nini kilichosazwa na lile balaa? Nini kilichosazwa na msukosuko, life crisis, economic crisis, financial crisis ambayo imepita kwenye maisha yako? Ni nini kilichosalia?
Na kuna kilichosalia na kimesalishwa na yani mauti imepita, lakini havifagi vyote. Havifagi vyote kabisa. Havifagi vyote. Kuna tumaini lililosalia. Katika hiyo hasara kuna tumaini lililosalia. Katika hayo mambo yaliyopata familia yenu kuna tumaini lililosalia. Sasa tunaposema kuna kitu gani nyumbani, tunamaanisha Biblia inasema huyo mwanamke anayeitwa Rutu alipogundua ya kwamba vyote vimekufa, mbegu zimekufa zote, lakini kuna kibibi kimoja kimebakia kinaitwa Naomi, nitaondoka nacho. Alipofika Bethlehem, mji mzima wa Bethlehem ulipiga yowe kwa sababu ya mauti iliyokuwa katika nyumba ya Naomi na walivyomhurumia. Lakini Ruti akimwangalia Naomi anasema hii dili, hichi ni kiwanda. Hii dili ni mtu wa ajabu mwenye macho ya kuona. Kama ningepata nafasi ya kufundisha juu ya ujasiri wa kuangalia tumaini lililosalia baada ya mauti kubwa kutokea, umepoteza kila kitu. Juzi niliwaambia mama mmoja yule niliyotoa ushuhuda hapa, ambaye mtoto wake alikuwa daktari na baadaye anapelekwa anaenda Urusi kwenda kusoma masters na PhD na akapata ajali akafa. Na yule mama akasema, hivi kweli nimezika mtoto daktari aliyekuwa anakwenda Urusi kusoma udaktari, masters na PhD, alafu nimebakia na mtoto wa darasa la 7 msichana ambaye ana sindano, mnamwambia akashone nguo, akajifunze kushona nguo, kilichosazwa na mauti. Na yule binti akaenda akajifunza kushona cherehani na alikashona mashati mashati, akawa anatembeza. Niliwashuhudia juzi ya kwamba kule ndiko alikokuwa akiuza mashati yake ya vitenge na batiki. Akakutana na wazungu wamekuja hapa kwa utalii, na ndio hao hao ambao alipata huko mwanamume bilionea, na maisha ya yule bibi ina familia ikabadilika completely. Mungu akafuta machozi. Kwa nini? Kuna kilichosazwa na mauti katika kila maisha ya mtu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaniambia vyote vimeisha. Havijaisha. Mtikise jirani yako mwambie havijaisha. Havijaisha. Na hata kama shetani amekuonea kiasi gani asubuhi ya leo, mwambie hatujamalizana. Bado Mungu amenipa pumzi na Mungu amenipa nafasi, na kuna kitu ambacho lazima kitafanyika kwenye maisha ya kwako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Una kitu gani nyumbani? Ukumbuke nazungumza juu ya generational blessings, discipline, yaani nidhamu ya baraka ya kivizazi. Hicho ndicho ambacho nazungumza hapa, nidhamu, adabu ya baraka ya kivizazi. Na kuna watu ambao wanapishana na gari ya mshahara kutoka kwenye within the family. Huyu mama kilitokea kiwanda cha marhamu, na wewe haujui marhamu thamani yake. Nenda kwenye Agano Jipya ukasome Mariamu ambayo ilivunjwa kibweta cha marhamu ikapakwa kwenye miguu ya Yesu mpaka wanafunzi wakaandamana. Yuda akasema hii Mariamu ingewekwa kwa sababu ni mafuta ya kitajiri mno. Yesu akasema msimtaabishe mwanamke, amefanya jambo lililo jema. Ni kichupa cha marhamu kilichosababisha huduma ya Yesu akina Petro na wanafunzi wake wakatetemeka. Alafu yule mama alikuwa na mapipa ya marhamu. Fikiri ni bilionea kiasi gani that time. Kwa nini? Kilichokuwa kimesazwa na mauti ndani yake. Na mimi najua naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, sijui yuko hapa, lakini Mungu ameniambia kuna mtu mmoja ambaye amejionea shaka, amefikiri kwa hapo alipofikia basi. Nataka nikuambie ndio Mungu anaanza kazi. God at work in the name of Jesus. God at work in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa asubuhi ya leo? Hebu punga mkono wako pamoja nami, halafu mpigie makofi Mungu wetu. Hallelujah. God at work. Hii ni Kwaresma. Zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Consider your ways. Discipline. Discipline. Nidhamu ya baraka ya kivizazi ambayo watu wengi wameipoteza leo. Watu wengi wanaona mizimu mitupu. Ngoja nikwambie, sijui unaona nini ukiangalia kule nyumbani kwenu. Ruti aliangalia makaburi kweli ya wanaume wote makaburi, lakini akagundua kuna mama mmoja wa Kiisraeli amebakia. Alipoenda Israeli Bethlehem, ndiye mama aliyezaa wafalme, akina Daudi na Suleimani, mpaka Yesu akatokea kwenye tumbo la huyu mwanamke anayeitwa Mbari ya Bethlehem. Na alipoenda hapo Bethlehem, ndio hapo Bethlehem ambako Yesu alizaliwa. Ni huyo mwanamke wa Kimoabu aliyekuja na Rutu, akaja, aliyekuja na Naomi, akaja akaolewa na Boaz. Alijua kuna kilichosazwa na mauti. Sasa Waafrika hawaamini kwamba kuna kilichosazwa na mauti. Wao wanaangalia makaburi, wanaangalia mamitambiko, wanaangalia laana zilizopo kwenye familia, wanaangalia matatizo yaliyopo kwenye familia. That is African philosophy, which is very wrong. Very wrong. Na mimi nataka nikuambie hivi, kwenye familia yenu unaona nini? Una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Una kitu gani nyumbani? Aliko Dangote, bilionea black, mweusi, bilionea mweusi duniani, African black, mtu mweusi duniani mwenye hela ni Aliko Dangote mpaka ninavyoongea asubuhi ya leo, kwa mujibu wa takwimu. Lakini aliona kitu, utajiri wake, ubilionea wake, from the family. Aliona kitu. Nimewaambieni hili swali, hii question ambayo Elisha alimwambia yule mwana, alimuuliza yule mwanamke, una kitu gani nyumbani? Oh my God. Yaani mimi ukinipa mada ya kupresenti mambo ya kiuchumi, religious economy in biblical perspective, nikasimama hapa, nipeni miezi na miezi, nipeni miezi na miezi, nipeni kuandika kitabu kisichokuwa na idadi ya ukurasa, siwezi kumaliza. Pana idea za ajabu kwenye hii verse moja tu. Aliko Dangote alijua ni bilionea mkubwa kuliko weusi wote duniani. Hata Marekani kuna weusi, hata sijui Urusi na kwingine kuna weusi, lakini hawezi kufikia mweusi mwenye utajiri mkubwa duniani ni Aliko Dangote, ndio bilionea black anayeongoza. Na unajua ni kitu gani kimetokea kwake? Aligundua jambo moja, ni nini kilichopo nyumbani. Yaani source ya ubilionea wake na utajiri wake ulianzia kwenye wazo hilo hilo, what do you have in your house? Alipomaliza chuo kikuu aligundua ya kwamba ana uncle, ana mjomba. Unajua kuna wengine mkimaliza university mnaanza kudharau, mnaona kama vile ninyi tayari mna vyeti. Sasa kuna shida sana ya kugeuza hayo makaratasi kuwa hela. That the piece of paper inayoweza kuunguzwa na moto na kulowanishwa na maji ya mvua, na hasa wakati huu wa El Nino, hakikisha umeweka hayo makaratasi yako kwenye manailoni ya kutosha. Tafuta Marlboro, funika. Na nashukuru sana mtu mmoja aliniambia CV hairithiwi. Hakuna mtu anaweza kurithi CV. CV ya mtu hairithiwi. Lakini vile vinavyoweza kutengenezwa na CV, hata kama ni frampen ya kukaangia mandazi, ndio hiyo inayoweza kurithiwa. Lakini CV ya mtu hairithiwi, ni makaratasi tu. Sasa ametoka na makaratasi yake huko university, immediately alipofika nyumbani, this is the question. Hili ndio swali la kwanza la kiuchumi. Kabla hujaenda benki na kutafuta masakosi na kutafuta vikoba vya kausha damu, kabla hujaenda, sisi wataalamu wa kiuchumi kila siku tunazungumza, na ni wataalamu wote wa uchumi duniani watakwambia jambo hili. Kabla hujaenda benki, search yourself. Hakikisha umejisearch kwanza, umejifanyia tathmini. Hivi sina kitu mpaka niende benki kwenda kukopa? Lakini watu wana vitu halafu wanaenda kukopa benki, na mwisho unakuwa na lukuki ya madeni ambayo hata huwezi kulipa. Una vitu vingi tu. Una kitu gani nyumbani? Mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, naenda kukopa. Nikamwambia unaenda kukopa ili nini? Kwa nini? Akaniambia unajua, nikamwambia hebu niambie unakwenda kufanya nini? Nikamwambia hebu nipe vitu vya orodha ambavyo unavyomiliki. Akaniambia kuna mshamba wake huko Kibaha. Unalimaga ili shamba? Hapana. Unalifanyia nini? Hapana. Liko ekari ngapi? Liko ekari 150. Nikamwambia sasa hii shamba hii ndio unatakiwa uibadilishe kuwa fedha. Hivi viwanja vingine achana navyo, lakini hili shamba ambalo una maono gani? Mama yangu aliniachiaga. Nikamwambia sasa sawa, nenda kakata hapo ekari 100, alafu weka sokoni, tafuta mtu anayetaka kujenga shule.
Au makanisa, mataasisi makubwa kama Roman Catholic na mengine na Lutheran, weka pale, tafuta bei, weka pale, tafutia vizuri, liweke vizuri. Akaenda akafanya kidogo tu, akapata mara 5 ya hela aliyokuwa anakwenda kukopa. Na sasa hivi ameshanunua zaidi ya ekari 5,000 kwenye mikoa mbalimbali, na mahali pengine anamiliki zaidi ya ekari 10,000, lakini source ni ile aliyokuwa amepata, pori alilokuwa nalo. Ameshafanya mambo makubwa mno, makubwa sana. Lakini wewe kazi yako ni kukimbilia benki, ni kukimbilia kwenye SACCOS, ni kukimbilia kwenye vikoba vya kausha damu. Umeshafanya tathmini. Wataalamu wa uchumi duniani wanasema kabla hujaenda benki, yani kwenda benki ni hatua ya mwisho, ya mwisho ya mwisho, baada ya kuhakikisha source za ndani zimekwama. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hebu nipungie tena. Hata sijui niseme nini. Una kitu gani nyumbani? What do you have in your house? Una kitu gani nyumbani? Ni nini ulicho nacho nyumbani? Sasa Dangote akajua nina mjomba. Anasema yani hawezi kuwa mjomba bure hata siku moja. Yule wa kwako anawezekana mjomba wako kazi yako ni kwenda kukutambikia tu. Lakini huyu Dangote akasema hii dili haiwezekani kama nina mjomba. Akaenda kwa ango akamwambia, nimemaliza university, ninaomba tafadhali unisaidie kunikopesha. Benki zilikuwepo, lakini kwenye curriculum na maelekezo ya masuala ya kiuchumi watu hawaanziagi benki, watu wanaanziaga na vitu walivyo navyo kwanza. Kwa hiyo akaenda kwa mjomba akamwambia, anko, mimi na idea ya biashara ya kufanya mambo ya agriculture na kuagiza vitu vya kilimo, lakini naomba unikopeshe. Akamwambia, how much? Akamwambia, nataka dola 3,000. Dola 3,000 asubuhi ya leo ni kama shilingi milioni 7.7.5, ni kama milioni 7.5. Ni kitu kinachokopesheka. Ukiwa na anko, mama mkubwa, mama mdogo, unajua milioni 7.5 ni sawa sawa na ada ya mtoto fulani tu wa shule. Ni hela ndogo. Hata mimi mwenyewe nimesomesha watoto wengi tu, nilikuwa nalipa hundreds of millions per month au per year. Yaani milioni 7.5 ni hela inayokopesheka. Lakini kuna ngoma zinakujaga ofisini kwangu eti, mchungaji, nimekusikia ulivyokuwa unahubiri, nikabarikiwa sana na nimeandika proposal yangu. Tena mmoja akaja kabisa amevaa na suti, ametoka na saluni, amechonga na mustache. Najua mchungaji Kimaro, nimekuelewa sana katika somo ambalo unafundisha la uchumi. Nimekuja na proposal yangu hapa, ninahitaji kusaidiwa na mkopo. Na nikamwambia bei gani unataka kukopa? Kama nikiweza kuanzia, unaona hiyo proposal hapo, yani kwa mfano kama ungenipa milioni 170 hivi. Nikamwambia unataka niuze KKKT Kijitonyama Waluteri wataniacha au? Nikamuuliza ya nini? Unajua hapa panatakiwa nikakodishe ofisi mahali ambako ni prime area, nikitoka hapo nikafanye hiki, pawe na secretary, kuwe angalau na kigari cha kuanzia. Wewe una mkopo. Yaani kuna watu ambao hawaelewani. Nikamwambia katika watu ambao hawajawahi kunielewa, wewe ni sifuri kwenu. Ondoke ofisini kwangu, una maana. Unajua nasikiaga shuhuda zako mchungaji. Yaani ukisikiliza shuhuda zangu na wewe ujiongeze. So unanijia na mambo ya kichawi ofisini kwangu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Alijua ya kwamba kuna anko, una kitu gani nyumbani, na ndicho kimemsababisha leo kuwa bilionea. Alijua nyumbani kuna kitu gani. Alijua. What do you have in your house? Lakini katika kitabu hiki cha Biblia kina mafundisho yanayoweza kumkomboa mtu kifikra kuliko unavyodhania. What do you have in your house? Inawezekana hakuna fedha, lakini kuna karisma. Inawezekana hata hakuna mwenye hela, wote hovyo, hakuna mwenye hata mia, hata jero, hakuna mwenye hela, lakini kuna watu ambao wana karisma. Tajiri mkubwa Tanzania ambaye ametuachia urithi mkubwa, Dr. Reginald Mengi, hakupata mtaji kutoka kwenye familia, alipata idea.
Aliandika kwenye kitabu chake, idea ya kufanya biashara nilipata kwa mama yangu aliyekuwa anaitwa Nkambusha. Only idea, karisma iliyopo kwenye familia ni mtaji. Watu hawajaweza kujua. Nimesoma hapa wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili. Yaani kuna familia ambayo mtaji wao wanaajiriwa na serikali ya Israel kwa sababu ya akili. Yaani hawa wanajua sisi karisma yetu tuna akili. Hatuna fedha lakini tuna akili. Nimesoma katika hicho kitabu hapo cha Mambo ya Nyakati, huo mlango Mambo ya Nyakati mlango wa Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 12, 32 na 33. Kuna makabila mawili pale, au kuna familia mbili. Familia ya kwanza ni familia ya wana wa Isakari. Hawana fedha kama hivyo niliyosema, lakini wana karisma, akili, na wana invest kwenye akili yao, na wanatembea kwenye akili yao, na watoto wao wanawaambia sisi huku kwetu tuna akili. Yaani lazima wakati mwingine hata kama unambebesha mtoto wako, unambebesha begi anaenda shuleni, umwambie kwamba kwetu sisi watu wanasomaga, wanafaulu, na mimi nilikuwa nimesoma na nimefaulu kwa bakora, kwa bakora, kwa vibao, kwa kila aina. We lazima utasoma tu, hakuna namna, hakuna namna. Kwetu hakuko hivyo. Huwezi kuniletea tabia ambazo haziko huku nyumbani kwetu. Sisi hatuko hivyo, hatuko hivyo. Lazima ukae kwenye ndoa yako. Hatuko hivyo. Unarudi kwa mume wako, habari ya kwenda kujichua ni huko huko, kwamba uende ukajichue na mabarafu kwa sababu ya bakora ulizopata. Rudi kwanza, utakwenda kujichulia pale. Kwetu watu hawavunjagi ndoa, lazima uambie hivyo na waone mama ana msimamo kwamba ndoa haivunjiki kirahisi kiasi hicho. Lakini sio kwamba hey, mwanangu, hey, njoo, njoo, njoo. Ya nini baba? Watu wana akili. Na kabila nyingine au familia nyingine ni Wazabuloni, majasiri, watu ambao hawana moyo wa kusita sita. Yaani hawa wako kwenye ajira ya serikali na wako jeshini kwa sababu ni hodari. Watu wa Zabuloni wana karisma, hawasitisiti. Yaani mioyo yao ni kama mioyo ya ni kama moyo wa nyangumi, haudundidundi. Yani hivyo wakisema kitu moyo wao hausitisiti, hawana mashaka. Unajua kuna watu ambao karisma yao hapa duniani ni watu wa mashaka mashaka. Ukiongea naye kitu leo, akienda asubuhi akiamka, ukienda tena utakutana naye na kushakubadilishia kibao. Nilikaa na mke wangu tukazungumza. Sasa mambo ya kwenda kuongozwa na mke wako huna maana mjini. Hebu punga mkono, wanawake hawataki nikisema hivyo, maanake ndio washauri kwenye mto. Yaani kuna mtu ambaye ukiongea naye, uongee naye mchana, malizane mchana, akirudi nyumbani asubuhi akiamka, sio. Hata Mwalimu Nyerere alisema tunamtaka rais ambaye anaongozwa na katiba. Tuone katiba. Habari ya kuwa na rais ambaye anaongozwa na mkewe chumbani, hatujui sasa kesho yake mke wake atamwambia nini. Hata Mwalimu Nyerere alikataa hiyo habari. Kwa kuna watu ambao hawana, ni watu wa kusita sita. Yaani ukiongea naye kesho akiamka ana hey, unajua nililala usiku. Mwingine hata sio mkewe, hata nisimsingizie mkewe. Mwingine anamwambia nililala usiku nikafikiria nikaona hapana. Sasa tumeshapanga, tumeshafanya mpaka hapa. Ni watu ambao wana sita sita. Lakini watu wa Zabuloni wakikwambia kesho tunaenda hivi, mioyo yao haisitisiti. Na kuna watu ambao wana mioyo ya kusita kiasi kwamba akikuahidi kitu kile alichokuambia ni cha uongo, kile ambacho hajakuambia ndio cha ukweli. Yaani kwa sababu anabadilika badilika kwenye maisha yake kuliko unavyodhania. Lakini wana wa Zabuloni msimamo, hawasitisiti. Wakianza kitu lazima kitokee. Na hawa ndio majasiri wa kufanya mambo kwenye maisha yao. My time is over. Naomba usimame mahali ulipo. Hii ni Kwaresma. Nimeongezaga dakika zangu 10 za mafungo. Yaani na wewe pia unafunga dakika 10 asubuhi. Inua mkono wako niombe kwa ajili ya kwako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa hii na majira haya.